Biwi la simanzi lilitanda katika mazishi ya mwenda zake Japhet Ndungunya Nuru, afisa wa GSU aliyeuawa na wanamgambo wa Al-Shabaab katika shambulizi katika hoteli ya Dusit D2. Nuru yake iking'aa kote kote miongoni mwa waliofika hapa kumpa mkono wa buriani.
Najua yaliyompata, lakini alionyesha ushujaa, ushujaa wa kupigania Wakenya.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amethibitisha washukiwa wakuu wa shambulizi hilo wanaendelea kusakwa.
Huwezi kumwaga damu ya Mkenya alafu ufikiri utajificha. Tutakupata na tutakuadhibu.
Matiang'i aliyeandamana na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na viongozi wengine serikalini ameongeza kwamba serikali itafanya kila iwezalo kuwalinda raia wake, akiwaonya walio na ajenda ya kutatiza amani ya wananchi.
Na tumeongeza mikakati, tumeongeza mbinu zingine, na kupitia kwa mpango ule wa rais wa police modernization tutaongeza hata namna ingine ya silaha na kutafuta habari ya watu ili kwamba tutoe usalama wa kutosha kwa nchi yetu ya Kenya.
Tusimame imara, tuwaunge vijana wetu ambao wako kwa security forces kwa dhati. Ukilala kweli ni Mwenyezi Mungu kwanza, lakini hapa duniani pia kuna askari anafanya kazi yake. Kwa hivyo tuwaheshimu, tuwapatie nafasi wazidi kulinda taifa letu.
Matamshi yake yamekaririwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet ambaye anasema idara yake imejipanga vilivyo kupambana na ugaidi.
We will remain resolute, we will remain firm, we will remain with that single-minded determination to fight against all forms of crime, especially terrorism and any other type of international crime ambayo inatishia uhai na maisha ya wananchi wetu.
Ameongeza kwamba serikali itaimarisha jinsi inavyopokea habari za ujasusi kwa kukabili tisho kabla ya matokeo. Mwenda zake Nuru mwenye umri wa miaka 26 amezikwa nyumbani kwao Kimana, kaunti ya Taita Taveta. Lennox.